Hapo nyuma kwamba wenye viwanda wa Morogoro ambao wameshindwa kuviendesha hivi viwanda, na leo nataja akiwepo mbunge wa hapa wa CCM, narudia, akiwepo mbunge wa hapa wa CCM ambaye alibinafsishwa viwanda vingi ambavyo sasa vinafugiwa mbuzi, kama ameshindwa kuviendesha avirudishe, ili tuwape watu wengine, kwa sababu vijana hawa wanakosa ajira na walihitaji ajira kwa ajili ya viwanda hivyo. Ninalizungumza kwa uwazi kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu na maendeleo hayana chama, na mimi ninasimamia yote ya uhaki bila kujali chama, uwe CCM, uwe Chadema, uwe Kafu, ukifanya ya ovyo mimi nakutandika tu tena hadharani. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge nampenda na ni mbunge wa chama changu, lakini nataka viwanda alivyobinafsishwa vifanye kazi. Sasa wakati tunashughulikia swala hili, kwa sababu Lasi yuko hapa amesema halijui hili na namshukuru yeye ni mgeni. Mkuu wa mkoa hayuko hapa, na kwa sababu ninyi ndio mmenieleza, nataka msifukuzwe, muendelee kufanya biashara hapo mlipopangia. Patengenezwe utaratibu mpya, ila niwaombe na ninyi wafanya biashara msifanye fujo, msipanzie biashara mkajaa mahali ambapo kuna mtu ana duka lingine. Hili soko limejengwa na serikali, limejengwa kwa ajili ya Watanzania wote. Stendi hii imejengwa na serikali kwa ajili ya Watanzania wote, wakiwemo wafanyabiashara ndogo ndogo. Kwa hiyo mimi nimewasikiliza ombi lenu, nitalifuatilia kikamilifu vizuri, msije mkawa mmenichomekea tu hapa, kwa sababu na ninyi ni wajanja kwa kuchomekea. Lakini wakati tunatafuta jibu la kudumu, Lasi huko hapa, najua umenisikia, mwambie mkuu wa mkoa, mwambie mkuu wa wilaya, mwambie mwenye halmashauri, mwambie kila mmoja, hawa vijana na hapa ndio kwenye biashara, kwa sababu magari yote yanapita hapa. Utampeleka mahali ambapo hakuna biashara akafanye nini? Biashara lazima ufanizie mahali palipo na biashara. Hata wazungu wanakuja huku kuchimba dhahabu zetu kwa sababu kuna biashara. Pangekuwa hakuna dhahabu wasingekuja. Kwa hiyo ninyi mmekuja kufanya biashara.